Yes, ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, ama unapitwa vitu vizuri ambavyo sisi tunakuwa tunadondosha humu ndani kila siku. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, kisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umesha subscribe. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo sisi tutakuandalia taarifa hii hapa. Sisi kila siku kama nilivyokuambia hapo awali, tutadondosha taarifa mpya humu ndani kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15, 2026. Tayari baadhi ya vilabu vimeanza kufanya yao kuelekea dirisha hilo dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa kama nilivyokuambia Disemba 15, siku chache zijazo na kufungwa Januari 15. Kunako klabu ya Simba mambo ni shwari, wameanza kushusha tu vitu ama wameanza mapema sana kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasaini kuelekea dirisha dogo la usajili kama nilivyokuambia linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Kwa mujibu wa meneja wa klabu ya Simba Dimitri Pantev amesema kwamba anahitaji mshambuliaji mmoja, beki wakati mmoja pamoja na golikipa. Hii leo namleta kwenu Gelson Dala. Huyu ni mshambuliaji raia wa Angola ambaye anakipiga pale Al Wakrah pale nchini Libya, moja kati ya washambuliaji hatari wa Libya ambaye msimu miwili iliyopita amemaliza na magoli 15 plus kunako ligi ya Libya na kunako klabu ya Al Wakrah pale nchini Libya. Moja kati ya nyota ambao kwa sasa hawana timu na wanawindwa na klabu ya Simba. Taarifa njema ni kwamba Gelson Dala ameshawasili Tanzania na atafanya vipimo vyake ili kuhakikisha kwamba mambo yakienda sawa basi anajiunga na klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili ambalo kama nilivyokuambia linafunguliwa Disemba 15, siku chache zijazo, na kufungwa Januari 15, 2025. Na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe ili usipitwe na taarifa hizi zote, hususan masuala ya kimichezo ambayo sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Moja kati ya taarifa ambayo hupaswi kuzikosa ni taarifa hizi za masuala ya usajili. Kwa mujibu wa meneja wa klabu ya Simba Dimitri Pantev, yeye anahitaji wachezaji watatu wa nyongeza katika dirisha dogo la usajili. Ni anataka mshambuliaji, anataka beki wa kati pamoja na golikipa. Hayo maeneo matatu kocha Dimitri Pantev ama meneja wa klabu ya Simba anahitaji maboresho ndani ya klabu hiyo kuelekea dirisha dogo la usajili, ambapo Simba anajiwinda ama yupo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, baada ya Musa Pimpin Kamara kupata majeraha ambayo atamweka nje ya uwanja takribani wiki 8 mpaka 10. Hivyo Simba wameamua waingie sokoni watafute golikipa mwingine ili kuja kukidhi mahitaji ya klabu hiyo, ambapo kwa sasa yupo Yakubu Selemani pamoja na Hussein Abel. Sambamba na hayo, Dimitri Pantev anahitaji mshambuliaji mwingine tofauti na Steve Dese Mukwala, Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu. Lakini taarifa ndani ya klabu ya Simba zinasema Simba huenda wakamuuza Steve Dese Mukwala kuelekea kule kunako klabu ya Raja Casablanca pale kule nchini Morocco. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ndani ya klabu ya Simba, kutokana na Steven Dese Mukwala kutoanza vyema katika msimu huu wa 25 na 26. Hivyo Dimitri Pantev amesema kwamba atabaki na Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Hivyo Steve Dese Mukwala huenda akauzwa endapo dili la Gelson Dala litakamilika ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani ambazo unaendelea kuzipata ndani humu. Kutokana pia na majeraha ya Abdulrazak Hamza, ndio maana Simba pia wanaingia sokoni kutafuta beki wa kati ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo hilo kutokana na majeraha ya Abdulrazak Hamza pamoja na kukosekana mlinda mlango namba 1 wa klabu hiyo, namzungumzia Musa Pimpin Kamara kutokana na majeraha ambapo kwa sasa amefanyiwa operation ya paja, atakaa nje zaidi ya wiki 8 mpaka 10. Hivyo Simba watamisi katika hatua hii ya makundi, na ndio maana Dimitar Pantev, manager wa klabu ya Simba, anaangalia uwezekano kupata golikipa mwingine ambaye atakuja kuongoza milingoti mitatu ya klabu ya Simba akisaidiana na Yakubu Selemani pamoja na Hussein Abel ambao wamesalia ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe mtu wangu kama umeipata taarifa hii, ili usiweze kupitwa na taarifa zingine zote ambazo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya mshambuliaji wa klabu ya Al Wakla pale nchini Libya, namzungumzia Gelson Dala ambaye ananukia ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili, ambapo ameshatua Tanzania kwa ajili ya kufanya vipimo, na muda wowote endapo atakizi basi vipimo, basi huenda akawa ni miongoni mwa washambuliaji wale ambao wanahitajika na Dimitar Pantev, manager wa klabu ya Simba, katika dirisha dogo la usajili, ambapo ameuomba uongozi wa Simba ama wa klabu ya Simba umuongezee nyota watatu, golikipa, mshambuliaji pamoja na beki wa kati. Gelson Dala ni mshambuliaji, hivyo bado golikipa na beki wa kati. Taarifa hizo pia hutakiwi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamka wa kula. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote kabisa za kimichezo. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kamka wa kula. Ukisha subscribe bana, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo.